Dr. Jamal Jumanne Athumani, mratibu wa zoezi la maboresho ya mitaala Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine chini ya mradi wa HEET. Leo tulikuwa na workshop fupi na management ya chuo, kwa maana wakuu wa idara na ma principals na baadhi ya directors. Dhumuni kuu la workshop ilikuwa ni kujaribu kuongea na hawa viongozi jinsi chuo chetu kilivyojipanga katika kutekeleza mitaala hii. Kama tunavyojua kwamba tunahitaji mitaala ambayo inaenda na teknolojia. Kwa hiyo viongozi walipata nafasi ya kujua ni kwa kiwango gani chuo kimejipanga katika kuhakikisha kwamba hii mitaala kweli inakwenda inatekelezeka kiteknolojia. Tunahitaji mitaala ambayo inajibu kiu ya soko la ajira, inajibu matakwa ya viwanda. Kwa hiyo viongozi walipata nafasi pia ya kujulishwa ni jinsi chuo kilivyojipanga kuhakikisha kina jinsi kilivyojipanga kushirikiana na sekta binafsi kuhakikisha kwamba mitaala kweli tunatoa mitaala ambayo inajibu mahitaji ya soko. Lakini pia tunahitaji mitaala ambayo ni mitaala ujuzi. Kwa hiyo viongozi pia walipata nafasi ya kupata ripoti kutoka kwenye task forces ambazo ziliundwa na DVC ili kuhakikisha kwamba hii mitaala ujuzi kweli na hii elimu ujuzi kweli inafanikiwa hapa chuoni kwetu. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa lengo kuu la semina hii fupi. Ni jinsi gani chuo kimejipanga kuhakikisha kwamba haya mabadiliko ya mitaala yanafanikiwa hapa chuoni kwetu.
Jina langu Kadege Fue, nafanya idara ya uhandisi kilimo, lakini pia mimi ni na coordinate idara ya masuala ya kitengo cha masuala ya data. Lakini kwenye mradi huu wa HEET nafanya kazi kama kiongozi wa masuala ya digitalization. Kwa kazi kubwa ya digitalization tunachotakiwa kufanya ni kuangalia masuala ya network, masuala ya servers, data center zetu tunaziimprove vipi, tunaweza vipi kuziweza kuongeza nguvu kwenye masuala yetu ya data, lakini pia kuongeza nguvu kwenye masuala yetu ya mtandao, lakini kuongeza pia nguvu kwenye masuala yetu ya mifumo mbalimbali ambayo inafanya kazi hapa chuo. Leo tulikuwa tunajaribu kuongelea, kama mlivyoona leo kulikuwa na maswali mengi sana kwamba SUA au na Wizara ya Elimu ila pamoja na nchi tumeamua kwamba vyuo vikuu katika mradi huu wa HEET tunajaribu kwenda katika level nyingine, tunajaribu kuongeza ubora wa vyuo vyetu. Sasa katika kuongeza ubora wa vyuo vyetu, kitu kimoja muhimu sana ni ufundishaji kwa njia ya mtandao. Kwa maana tutatumia vipi mitandao, tutatumia vipi video, tutatumia vipi sauti ili tuweze kufundisha sio wanafunzi tu, lakini kufundisha pia wakulima, kuwafundisha na wadau wengine wote ndani ya sekta yetu ya kilimo. Sasa katika kufikia haya kuna mambo mbalimbali ambayo kama chuo lazima kiweke sawa. Mojawapo ya jambo ambalo ni la muhimu ni kuzibadilisha zile mitaala yetu kuiweka katika namna ambayo ni bora na inaendana na dunia jinsi inavyokwenda. Sasa ukikuza mtaala wako katika ngazi hiyo, kuna teknolojia mbalimbali ambazo zinakuja kusaidia. Kwa hiyo maswali mengi ilikuwa pale, je, teknolojia hiyo ipo? Mtandao kweli upo? Sasa mimi nilikuwa kwa ajili ya kujibu maswala hayo, kwa maana kwamba teknolojia namna gani sisi tumejitayarisha, namna gani tutafunga mifumo ya kutuma mtandao kwa mfano ndani ya chuo, namna gani mtandao wetu tutabadilisha na kufanya uwe bora zaidi, na namna gani tutakuza mifumo yetu ambayo ipo ndani. Lakini kaongelea namna gani mifumo yetu ilikuwa haiwasiliani, namna gani inawasiliana na namna gani itatuma taarifa kwa serikali, na namna gani mtandao wetu itawasiliana na mitandao mingine nje ya chuo. Kwa hiyo mifumo yetu yote hapa ambayo jinsi itakavyofanya kazi, nilikuwa naelezea na namna gani tumefanya na kitu gani tunataka tukifanye katika kipindi hiki cha mradi wa HEET. Tukifanikiwa kufanya mambo yote kutakuwa na tija kubwa sana, kwa sababu moja, chuo Itakuwa na uwezo wa kufikia wanafunzi wengi kama nilivyoelezea pale. Kwa mfano ule mfumo wa kutoa elimu mtandaoni, ule mfumo utatumika kwa wanafunzi, utatumika kwa wakulima, lakini utatumika pia kwa wadau wengine wote wa kilimo. Sasa kwa sasa hivi chuo kikitaka kufundisha hata kozi ya muda mfupi au kufundisha programu yote muda mfupi, hata za muda mrefu, wanahitaji watu waje hapa chuoni wafanye hivyo vitu. Lakini sasa kwa namna ambayo tutafanya sasa hivi, tutaweza kuwafikia maanake watu wengi zaidi, kama ni wakulima, ni wakulima wengi zaidi. Maana chuo tunaweza tukatengeneza sauti unaelezea namna ya upandaji wa labda wa mahindi mapya yaliyotokea, namna ya kutayarisha shamba, namna ya kutayarisha mashine ya kupandia, namna yoyote, kozi yoyote ambayo inaweza kutumika kuwafundisha wakulima, lakini kozi yoyote ambayo inaweza kutumika kuwafundisha wanafunzi hapa hapa chuoni. Hizi zote zikipatikana kwenye mtandao, maana yake tutaongeza tija kubwa sana. Lakini pia kuwa na tatizo moja, mwalimu kwenye namna tunaotumia hii ya kuonana, kufundisha kwa kuonana, Kiingereza wanasema face to face teaching, ina faida zake kwa sababu wanafunzi watauliza maswali na nini, lakini kama ikitokea wewe hukuingia hicho kipindi, huwezi kupata fursa ya mwalimu kurudia kipindi hicho. Sasa tutakapofanya blended, maana yake tuna uwezo wa kurekodi vipindi hivi vyote kabla ukaviweka, afu pia bado ukaingia darasani. Kwa hiyo maana ukiingia darasani ukafundisha wakati tayari kuna vitu ambavyo umefundisha mtandaoni, kama mwanafunzi hakuwepo darasani, basi atapata fursa ya kuangalia ile video. Lakini pia unaweza ukaingia darasani, kuna wanafunzi wale slow learners, wale wanajifunza taratibu. Kuna wengine wanajifunza wanaelewa upesi, lakini kuna wengine wanajifunza wanaelewa taratibu. Video ni namna nyingine bora sana ya kuhakikisha kwamba anajifunza ile jambo ambalo ni gumu. Kuna vitu ni vigumu sana mpaka ukisikiliza mara nyingi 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 nyingi. Sasa huwezi kumwambia mwalimu naomba ufundishe kama la sita hivi, hiyo kazi hataifanya. Lakini ukiwa na video ambayo tayari kasha rekodi ikakupa, basi na wewe unatumia. Na uzuri wa hii tunaposema ufundishaji wa online au ufundishaji wa njia ya mtandao, unaweza ukaingia kwenye mtandao uka download ile video ukaichukua ukawa unasikiza kwenye kompyuta yako kila mara. Sio lazima uwe sio lazima uingie kila saa kwenye mtandao uwe na bando kila wakati, hapana. Kama una kompyuta yako unaweza ukadownload ile video ukaziangalia, basi ukaelewa hilo somo ukaendelea na mambo yako.
Naitwa Suzana Nyanda, mtafiti mwandamizi, lakini pia ni mkuu wa idara ya sosiolojia na anthropolojia katika ndaki ya sayansi za jamii na jinsia. Leo tulikuwa na uwezeshwaji, yani capacity building ya wa management ya chuo ambayo ilijumuisha marasi wa ndaki, maamidi wa shule pamoja na wakuu wa idara za taaluma. Na uwezeshaji huu ulikuwa unalenga uandaaji wa mitaala unayojumuisha ufundishaji na kujifunza, wanafunzi kujifunza, ambao uandaaji wa mitaala hii utakusanisha au utaambatanisha kujifunza kwa njia ya mitandao, lakini pia kujifunza kwa njia ya kuonana, yani kujifunza kwa njia ya ana kwa ana. Tumeona kwamba ni uwezeshaji mzuri kwa sababu mada zilizowasilishwa hasa ile ya kuongeza namna ya kuweka mitaala inayozingatia kujifunza kwa njia ya mitandao na kwa ana kwa ana, inarahisisha wanafunzi kuwa na uwezo wa kujifunza na kupata rejea za kila wakati kama hayo mambo anayojifunza atawekwa kwenye mitandao pia, kwa sababu mwanafunzi anaweza kujifunza kwa wakati wake ambao anaona ana nafasi ya kujifunza au kurudia pale ambapo darasani hakuweza kuelewa. Kwa hiyo mafunzo haya ni muhimu sana kwetu sisi wakuu wa idara ambao ni wasimamizi wakuu wa hii mitaala, kwa sababu inaanzia idarani ndio inapanda katika ngazi zingine. Kwa hiyo imetuwezesha kabisa tunapoendelea na jukumu la kuandaa mitaala hii chini ya mradi wa HEET, itatusaidia sana kuweza kuwa na mitaala mizuri inayoweza kuwafaa wanafunzi katika majira yote. Wakati mwingine wanafunzi anakuwa hayupo darasani, lakini hayo mambo aliyojifunza wenzake wakati hayupo kwa sababu mbalimbali, wakati mwingine mwanafunzi anakuwa anaumwa au amefiwa, kwa ni rahisi kuendelea kujifunza hata kama akimaliza shida yake ambayo ilimsababisha asiende darasani, anaweza kuwa na rejea ya kujifunza sawa sana wenzake ambao walikuwa darasani. Lakini kwa upande wangu mimi niliwasilisha andiko la sera, rasimu ya sera ambayo tunaiandaa kwa habari ya masuala ya kujifunza kwa mtandao, yani e-learning policy. Kwa hiyo hii sera bado ni rasimu ambayo haijapita kwenye ngazi mbalimbali za chuo kwa ajili ya kupitishwa au kwa ajili ya kuidhinishwa, lakini ni rasimu ambayo inaendelea kupokea mawazo ya wadau mbalimbali ili kuweza kuboresha.
Na hii rasimu tumeiandaa ili kuweza kuleta mwongozo kwa ajili ya uandaaji wa hii mitaala ya kufundisha kwa njia ya mtandao, kwa sababu kwa kipindi hiki cha chuo ilikuwa haina hiyo sera inayoongoza jinsi gani wanataaluma au wanafunzi wajisomee kupitia kwenye mitandao. Kwa hiyo kwa kuwepo kwa sera hii itasaidia sana kuwa na miongozo mbalimbali ambao walimu au wahadhiri wataifuata, lakini pia na wanafunzi wataifuata pale ambapo watakuwa wanahitajika kusoma, kujifunza kupitia kwenye mitandao. Na hii itasaidia sana. Tumekuwa na hii rasimu, itakapopitishwa kwenye ngazi za maamuzi, tutakuja na miongozo tena kwa ajili ya kuwaongoza vizuri au wanataaluma pamoja na wanafunzi kuhusu masuala ya kujifunza kwa njia ya mtandao. Na hii itatusaidia kwa sababu ulimwengu umebadilika sana, kutakuwepo na sheria jinsi gani mwanataaluma anatakiwa kuandaa hayo mambo ya kufundisha ambayo yataweza hata kuonekana kwa watu wengine kimataifa. Sisi Tanzania sio kisiwa. Kwa hiyo tunapoandaa mambo ya kufundisha wanafunzi au vitu ambavyo tunafundisha wanafunzi lazima viwe kwenye ubora ambao hata nchi zingine na ulimwenguni kote wanaweza kuyapitia na wakasoma na wenyewe wakapata kujifunza. Lakini pia umuhimu wa kujifunza kwa njia ya mitandao kuna faida nyingi, kwa sababu tunajua sasa hivi wanafunzi ni wengi sana ambao wanatakiwa kudaiwa kuingia kwenye vyuo vikuu, lakini ukiangalia miundombinu kama majengo na rasilimali watu haziwezi kukidhi ile ongezeko la wanafunzi. Lakini kwa kutumia elimu mtandao inatusaidia sana, mwalimu au mhadhiri anaweza kufundisha wanafunzi wengi kwa wakati mmoja na wanaokaa sehemu mbalimbali hata wasiingie darasani. Lakini pia tukiangalia mambo ya ajira, watu wengi hasa ile wanafunzi wa postgraduate ambao wameajiriwa hawako tayari kuacha ajira zao na kuja kukaa chuoni muda wote wakijifunza. Wangetamani sana wapate elimu wakiwa kule kule kwenye kazi zao, kwenye ajira zao. Kwa hiyo hii elimu kwa mtandao itatusaidia sana kupata wanafunzi wengi, hasa masomo ya shahada za juu waweze kuendelea kujifunza wakiwa kule kule kwenye ajira zao.
Naitwa Dr. Alcado Alex Barakabis, ni mhadhiri chuo kikuu cha SUA kutoka idara ya Informatics na Teknolojia ya Habari. Kwa ujumla mafunzo ya leo yalikuwa yamejikita kuangalia factors au vitu ambavyo vinaweza vikawa tayari hapa chuoni kwa ajili ya kuwezesha huu ufundishaji kwa kutumia blended learning. Kwa hiyo tumewaelekeza sehemu ya management ya chuo kwamba moja, tunatakiwa kuangalia teknolojia hasa software zipi, upande wa hardware vifaa vipi vinahitajika kwa ajili ya kufacilitate blended learning. Pili, tumeangalia upande wa academic staff, mazingira kwa ujumla, learner support systems ni zipi, kwa mfano kuwa na uwezo wa multimedia labs chuoni ili walimu waweze kurekodi video zao watakazokuwa na share na wanafunzi wakati wanaendesha mafunzo yao kwa kutumia online. Pili, academic resources zipi zinazotakiwa kuwepo chuoni, kwa mfano is learning management system, na kuangalia namna gani sasa staff, walimu wa chuo wanaweza kuwa na ule uwezo wa kuzitumia hizo learning management system, specifically Moodle ambayo tunaitumia hapa SUA kwa siku nyingi tu. Na upande mwingine tumeangalia facilities kama internet connectivity, uwepo wa wireless connectivity ambavyo ni vitu vya msingi sana kuwepo kwa ajili ya kufacilitate hii blended learning. Kwa ujumla mafunzo yamekuwa mazuri. Management nafikiri wamepata ujumbe na wako tayari sasa kuhakikisha blended learning na vifaa vyote, teknolojia kama ni software, resources zinazohitajika kwa ajili ya kufacilitate blended learning zinakuwepo ili tuwe na effective na efficiency katika kudeliver hizi curriculum zetu kwa kutumia blended learning.